Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa mapadri, kwa namna ya pekee mpendwa Padri Dr. Aidan Msafiri, mkurugenzi wa shule yetu ya Mtakatifu Yohani Paulo hapa Lombeta, mpendwa Padri Dr. Faustin Furaha, mwenyekiti wa bodi ya shule, mpendwa Padri Jerome Silayo, mwenyekiti wa mapadi jimbo Mwawata, mpendwa sana Padri Cleophas Kimaro, mkuu wa shule, mpendwa Padri Proches Masomo, mwalimu katika shule yetu, mpendwa Baba Paroko wa parukia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua, Padri Rogatus, paroko wa eneo hili la shule yetu, mpendwa brother wetu unayefanya kazi pamoja na sisi hapa, wapendwa walimu, wapendwa watawa, wapendwa wazazi wa wanafunzi, majirani na wengine wote mliopo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumefika hapa nyumbani kwetu kwenye shule yetu ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili kwa furaha kubwa, kwa lengo kubwa la kuombea shule yetu kama ilivyo kawaida yetu kufika mara kwa mara kuomba baraka za Mwenyezi Mungu zimiminike katika hii shule yetu. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuipamba kwa fadhili zake, kwa zawadi zake na kuinua vijana wetu hapa waweze kupata mwanga wake, waweze kupokea elimu kwa ajili ya mahitaji yao, lakini pia jamii. Lakini kwa namna ya pekee pia siku hii tumefika hapa asubuhi ya leo kuja kubariki chombo hiki mnachokiona hapa, gari la shule. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu kwa hilo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Tunamshukuru sana, ni zawadi muhimu sana. Pasipokuwa na kitu cha namna hii, shule haiwezi kufanya shughuli zake ipasavyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupokea maombi yetu, lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Padri Dr. Aidan kwa mahangaiko yake aliyoyafanya akiwa anawasiliana moja kwa moja pia na watu ambao wanatufahamu, tukaweza kupata chombo hiki kwa haraka kabisa. Naomba tumshukuru Padri Dr. Aidan Msafiri, naomba tumshukuru kwa hilo. Lakini pia naomba tuwashukuru mapadi wote, mwenyekiti wa mapadi Padri Silayo Jerome, mwenyekiti kamati sio kamati, mwenyekiti wa bodi ya shule Dr. Padri Faustin, tunamshukuru sana mkuu wa shule, na sasa amempata mwenzake anayefundisha naye msomi kabisa ambaye ni Padri Masomo Proches, na wengine wote kwa kweli walioshiriki katika mahangaiko ya pekee tukaweza kupata chombo hiki. Mungu awaongezee juhudi katika kushughulikia mambo yatakayosaidia ufalme wake mahali popote yaende mbele. Tuwapongeze hao wote. Lakini kwa namna ya pekee pia wale wafadhili wetu wa kule Austria ambao walipokea maombi yetu wakaguswa kwa namna ya pekee wakaweza kutupelekea zawadi hii. Tutawaombea kwa namna ya pekee katika hii misa takatifu, lakini pia tuwapongeze tukiwa mahali hapa. Salamu hizo na shukrani hizo ziwafikie, tuwapongeze. Basi sasa tunasali sala rasmi ya Rasmi kwamba sasa lianze kutumika likiwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ulituumba na ukatukabidhi dunia na ukapenda tuitishe, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuienzi na kuiendeleza kazi yako ya uumbaji pamoja na uzuri wake. Ee Mungu Mwenyezi, pamoja na kutuumba, yaani kwa mfano na sura yako mwenyewe, ulipenda pia kumpatia mwanadamu zawadi mbalimbali za kumsaidia katika mahangaiko na juhudi zake za kumudu maisha. Miongoni mwa zawadi ulizotujalia zinazomsaidia na kumrahisishia sana mwanadamu kumudu na kufanikisha majukumu yake ya kila siku ni pamoja na vyombo vya usafiri vya aina mbalimbali kama vile ndege, merikebu, gari moshi, gari, pikipiki na baiskeli. Vyote hivi vinapunguza makali ya uchovu wa safari za mwanadamu. Ee Bwana Mungu wetu, siku ya leo tunakushukuru sana kwa kutujalia zawadi hii ya gari jipya litakalotumika katika huduma zetu za kiroho na za kichungaji na za elimu katika kanisa lako, na hasa katika shule ya Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili hapa Lombeta. Tunakuomba e Baba uliye asili ya ufadhili na baraka zote za mbinguni, upende kulibariki gari hili ili kwa baraka yako liweze kubaki salama daima, na mapadi wako watakaokuwa wanalitumia gari hili katika safari mbalimbali za kichungaji na elimu waweze kufika salama salimini katika safari husika. Pia tunaomba kwamba wale wote watakaoendewa na gari hili kwa ajili ya huduma za elimu na kichungaji, huduma hizo ziweze kuchangia katika hamu na juhudi zao za kuchuchumia wokovu. Hatimaye sisi wote tulio hapa safarini kurudi kwako tuweze kufika salama kwako na kushiriki nawe wokovu wa milele ambao ndio kikomo cha juu kabisa cha safari ya mwanadamu ulioipanga hapa duniani. Tuna kwa njia ya Bwana wetu Yesu anayeishi na kutawala.
Sasa Mhashamu Baba Askofu utepe kuashiria kwamba sasa gari imezinduliwa rasmi. Naomba tupige makofi na vigelegele kwa kufanya zoezi hili. Amekata utepe, makofi na vigelegele tena. Sasa Mhashamu Baba Askofu analibariki kwa maji ya baraka. Wimbo.
Mkurugenzi wa shule anamkabidhi Mhashamu Baba Askofu.
Sasa hapa tutamkabidhi yule ambaye ni msimamizi mkuu wa gari hili mahali hapa kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya jimbo na kwa niaba ya shule. Kumbe sasa hili tunamkabidhi funguo huu pamoja na dokumenti za gari, tunamkabidhi mkuu wa shule Mheshimiwa sana Padre Cleophas Kimaro, ndiye mkuu wa shule hapa, headmaster.